Tunakushukuru sana mtazamaji wetu ambaye tunajua umeketi pale nyumbani ama popote pale unapotutazama. Hii ni runinga ya Hope Channel Kenya, kipindi ni Siri ya Ushindi. Jina langu ni Catherine Yameino Ontita na ninafurahi sababu najua kwamba ukiwa pale nyumbani unapotutazama basi unatutia moyo na tunashukuru sababu tunajua tutabarikiwa. Leo tuna mgeni. Mgeni wetu ni mgeni hasa sababu ameniambia kwamba ametoka gerezani miezi 4 iliyopita, lakini ni mgeni tena kwa Hope Channel Kenya. Jina lake ni ndugu George Kinyanjui Ngige. Kwao sio mbali, niliona kanisa lake juzi linaitwa Kamiriithu. Karibu sana Elder George.
Hey, thank you.
Hebu niambie kidogo, ulizaliwa wapi na ukakulia wapi?
Nimezaliwa huko Limuru na huko ndiko nimelelewa na huko ndiko niko hata saa hii na watu wangu.
Okay. Maisha yako ya utotoni unaweza kutuhadithia kidogo vile yalivyokuwa?
Baada ya nilisoma tu kama watoto wengine mpaka kidato cha 4, that's form 4. Na later nikafanya course ya marketing ama marketer. Na from there mi ni mwimbaji wa nyimbo za gospel. Namtukuza Mungu kwa nyimbo za gospel. Niko na familia ambapo niko na watoto wazima. Kwa hivyo mimi ngali naendelea na maisha.
Haukai kama una watoto wakubwa lakini.
Ni wakubwa.
Okay. Sasa leo umetutembelea sababu nimeambiwa kwamba una kisa fulani ambacho kilikutendekea na ndicho ningependa sana utuelezee kidogo.
Yes.
Ilikuwaje ukaenda gerezani na ulienda wakati gani lakini?
Kwanza nilienda gerezani mwaka wa 2015 mwezi wa Julai. In fact nilienda siku ile Obama, president of US, alikuwa amekuja kututembelea hapa Kenya. Ndio nilishikwa na nikapelekwa gerezani. Lakini si gerezani vile, juu gerezani ni mara mbili, kuna kufungwa na kuna custody unapogoja kesi.
Sasa hiyo siku unaweza kukumbuka ni nini kilifanyika mpaka ukajikuta pale kwa remand?
Hiyo ni kitu nakumbuka. Kama vile nimesema mimi ni mwimbaji wa nyimbo za gospel. Kuna wakati mmoja ambapo nilipeleka mwenzangu studio. Tunapoenda studio kurecord, huendagi peke yako, unaenda na observers. Kuna mtu alikuwa ameniomba nimpeleke studio alipokuwa anafanya recording ya nyimbo zake, na recording ilikuwa ni ya wakati wa usiku. Na baada ya studio, na hiyo ni kabla ya sasa ya kushikwa, ni kule 2012. Baada ya studio kurecord, mimi nilisema sitakataki kwenda mahali alikuwa ametengenezea watu kulala, juu nilikuwa na shughuli zangu kesho yake, ambapo niliogopa huenda nikilala nitashindwa kuamka asubuhi mapema vile nilikuwa nikinuia. Kwa hivyo mimi nikaingia town nitafute mahara nikunywe kahawa, juu kuna ile notion ya kusema ati ukinywa kahawa it will keep sleep at bay. Kwa hivyo nikaenda kutafuta mahali kunywa kahawa. Kwenye harakati zangu za kutafuta mahali kunywa kahawa, nikapatana na marafiki zangu ambao ni wabebaji wa magari ya taxi. Wakaniuliza nini unafanya usiku huku, nikamwambia mimi nitalala nje kama roli. Actually I cracked a joke with them. But after pleasantries nikawaelezea nimetoka studio na naenda kutafuta mahali nipumzike na kidogo na nikunywe kahawa. Ilikuwa ni kama saa 7 hivi usiku. Juu recording ilikuwa ya usiku. Tuna rekodi usiku kwa sababu usiku ni vizuri sana kufanya recording. Juu air is still, hakuna kelele mingi na hutapata kiu sana, ambapo ukifanya recording haufai kunywa kitu, usichange nini focus.
Kelele.
Kwa hivyo mimi kuongea na watu wangu, ilibidi niongee nao as we were chatting. Walichukua CD yangu, CD nilikuwa nazo, wakaanza kusikiza kwa magari yao. And it was then that safari yangu ya kuweza kunywa kahawa ni kama ilikuwa mia pale. Nikapumzika kwa gari moja la mwenzangu. Na wakati nilikuwa nimepumzika pale juu usiku na nilikuwa na siku ya uchofu sana, nililala.
Kwa kiti ya nyuma ya driver ya gari lake, naye akakaa kwa kiti ya mbele ya passenger, ambapo tunangoja sasa apate mteja apeleke mahala atapeleka. Na namwambia tu si twende nikakununulia kahawa. Niambia hapana, hata mimi naweza beba mtu nikakununulia kahawa badala uninunulie. Tulipokuwa tunaongea vile, nilisinzia nikalala, naye akalala. Tukiwa kwa usingizi, alipata mteja na akabeba mteja na hakuniambia.
Na wewe umelala pale ndani ya gari.
Na mimi nimelala hapa kwa kiti ya nyuma. Venye nimelala nilistukia tu gari hili linatembea. Kustuka hivi nikaona kweli kuna mteja, kuna mtu ambaye sijui si yako mbele yangu sasa, na dereva yake kwake. Mimi sikuwaongelesha, lakini nilishangaa kwa nini dereva hakuniita. Venye nilifanya ni kuchungulia ni chake kujua tuko wapi. Nikaona City Stadium. Kwa hivyo nikajua tuko area ya Jogoo Road. Gari ikaenda, na ilipoenda mpaka Hilux, mteja aligeuka kwanza akaambia dereva muingize turn left. Tukaingia kwa kachochoro, kabarabara kachochoro. Kalikoenda kwenda for some almost 1.5 kilometer. Mteja akageuka akaleta shida, akaanza kuambia dereva aweke gari kando ama mpige risasi. Kwa hivyo ikabidi, huyu hakuwa mteja mzuri, alikuwa mtu mbaya. Wakaanza kukorofishana. Kwenye hii harakati ya kukorofishana, dereva aliniomba usaidizi juu huyu mtu alianza kumung'ang'ania steering, na alikuwa mtu ana nguvu kuliko dereva. Actually I chipped in. Nikavuta mkono ya mteja nikaleta kwa bosom yake. Naye akafungua mlango akataka kutoka, nikashika hii mkono ingine tukang'ang'ana naye, dereva akasimamisha gari. Yani within no time nilikuwa nimeshika huyu mtu na mikono yangu nikiwa nyuma yake, na dereva amefunga mlango na ameweka lock. Juu mtu alisema maneno ambayo sitakuja kusahau maishani mwangu. Alisema weka gari kando ama ukule risasi, na ni sisi tumetumwa. Kusema sisi ni kumaanisha walikuwa wengi, ambapo ilinibidi nichungulie nje kwa dirisha nione hawa wengine, ambapo sikuona watu. Lakini juu ya woga tukamshika na tukampeleka station. Dereva alitoa gari hapo mpaka station industrial area. Kufika pale na nimeshika tu mtu wangu juu naogopa tu juu ya maneno yale yamenena. Venye nimemshika, tuliporudi kwa tarmac, dereva akakuta watu kwa stage mahali fulani, akawauliza baada ya kuwasalimia ni police station gani iko karibu. Wakasema ni industrial area. Kwa hivyo mimi nikajua tunaenda station. Kwanza kabisa mimi si dereva wa taxi, sijui kazi hiyo hao wanafanyanga namna gani. Kwa hivyo mimi sijui mtu akileta shida wanafanyanga nini na yeye. Ilikuwa tu nabidi tu nitii vile ameniambia nimshikie mteja wake. Mteja sasa hakuwa anajivuta hivi sana, lakini mimi nikashuku pengine alikuwa mlevi, ni kulala amelala. Nikaendelea tu kumshika. Venye tu niliendelea kumshika tukafika station, na simshiki kwa nguvu sana, lakini still my hands were resting on his wrist. In case akitaka kumove sitakuwa na kazi gumu ya kumshika. Kufika station, dereva akaitana polisi kusema tumeleta mtu ambaye amemletea fujo. Polisi wakatoka, nikakutwa tu bado nimemshika tu. Kuambiwa tushuke, mimi nikashuka. Mteja kuambiwa ashuke hakushuka. Akachapwa kofi, akavurutwa, akaanguka chini kwa nje ya station. Kugusaguswa hivi, polisi wakatuuliza huyu na ni kama amekufa, mnamleta hapa badala ya mochari. In fact akachunguzwa sana, akaonekana ako unconscious. Kwa hivyo ikabidi sasa mtu huyu hawezi ingizwa sel, akapelekwa hospitali, sisi tukaachwa station tukigoja report. Walipompeleka walirudi kutuambia ati imedhibitika amekufa, na kwa hivyo itabidi kesi ni yetu, si yake, tuseme tumemfanya nini. Hiyo ndio kesi ile ilikuwa imenipeleka kule industrial area.
Kwa hivyo sasa ulikaa pale industrial area mpaka asubuhi.
Huko tukakaa mpaka asubuhi na tukakaa huko for 2 weeks.
Hukurudi nyumbani tangu siku hiyo?
Hatukurudi nyumbani. Kukaa for 2 weeks ikabidi tutoke juu wameshindwa, tutastakiwa namna gani? Tumeleta mtu police station, tumeelezea vile alikuwa amesema, watu wao ametafutiwa watu wao, ujua hata hakuwa na identification ya kusema ni nani, alitafutwa na fingerprints akajulikana, watu wao wakaitwa.
Kadi yoyote.
Baada ya kukaa sisi tukaambiwa twende nyumbani tuwe tukiripoti station.
Kwa hivyo hatukuwa tumepelekwa kotini hata siku moja. Baada ya 2 weeks tukaachiliwa. Mimi nilipoenda kwetu Limuru, wakati wa kurudi siku ile nilikuwa nimeambiwa nirudi, kukatokea mambo ingine huko, tukakuta watu wengine huko wakaanza kukimbiza dereva wakimwambia ati aliua mtu wao. Kwa hivyo tukajua hao ndio next of kin wa yule mtu. Tulipoenda nyumbani, mimi sikurudi tena, ikabidi niondokee hiyo maneno. Sikujua imeenda namna gani. Sasa umesikia tuko tulipoti huko na siripoti, kwa hivyo sikujua wakati wa kwenda kotini. Sasa dereva peke yake wakati fulani alirudi bila mimi, juu hatukuwa na mawasiliano. Akafungiwa na akafunguliwa mashtaka, akaanza kesi yake. Mimi na nikaata kutafutwa na sijui natafutwa, ambapo sijui natafutwa wapi, juu kule station tuliandika statements ambapo nimeelezea mpaka kwetu na kila kitu
Na umeacha namba yako ya simu
na namba yangu ya simu na ya my wife. Na hakuna hata siku moja ambapo tulipigiwa simu ama nikaja kutafutwa nyumbani, ambapo mimi nikakaa tu. But later I came to know ati kuna kesi inaendeleaga, na nilipo seek advice kama nijipeleke, kuna watu walini advise acha tu kuendelea, huyo aendelee peke yake, huyo mwenzangu dereva. But later sasa, wakati ule Obama alikuja Kenya, ndio nilishikwa. Kesho yake alikuja Friday, nikashikwa Saturday nikiwa harakati zangu Nairobi.
Sasa ndugu George, ulipeleka mtu ambaye aligunduliwa amekufa, alafu ukawekwa ndani wiki 2.
Yes.
Hizo wiki 2 ulikaa aje sasa? Ulikuwa na nguo ya kubadilisha? Ulikuwa unakula aje?
Tulikuwa tunakula tu chakula ya huko prison, police station, chakula ambacho na, lakini mimi sikumbuki hata nikila juu nilikuwa na hofu sana. Ile maneno ilikuwa imenistua sana, na nilikuwa nimepiga simu nimewasiliana na watu wangu, kwa hivyo nilikuwa saa ingine na naletewa chai ama na mkate na najifaidi hivyo. Wiki hizo mbili sikuteseka vile, lakini nilikuwa tuna stress za kushindwa hii maneno sasa itaifika wapi, juu tulikuwa tunaleta mtu hapa, ni sisi tumebaki hapa.
Sasa siku ile ulikuwa unafanya mambo yako Nairobi, naamini ulishikwa aje?
Sasa nilishikwa tu wakati natembea, nilikutana na siku hiyo ya pili baada ya Obama kufika Kenya, nilikutana na askari ambao mmoja wao ni IO aliyekuwa na kesi hiyo, na mimi sikuwa nawajua. Tulipopitana nikaitwa, nikasimama. Yenyewe nilifikiria hata ni one of my fans because I have so many fans because I'm a singer. Niliporudi kidogo tukasalimiana, akaniuliza kama ninamkumbuka. Yenyewe sikuwa namkumbuka, nikamwambia sikukumbuki but you are familiar with my face. Akaniambia kumbuka ile kisanga ya mtu mlipeleka Hilux akaleta shida mkamleta station. Sasa nikamkumbuka, nikamuita mpaka kwa jina, alikuwa anaitwa Ayo Kiema, niwe investigation officer wa hiyo kesi. Sasa akaniambia wewe ukuta mwite kotini. Nikamwambia hii tulikuja kuja ni sikuja sikujua kunaitwa kotini. Na wakati ulikuwa nasema tulipoti kule, siku ya kuripoti kulitoka maneno ambayo nyinyi hata mlijua, walijua hiyo maneno ati kule watu walianza kutukibisha kule. Kwa hivyo akaniambia sasa nimekushika. Alinishika hivyo na ilibidi sasa nilishikiwa hapa karibu na, actually nilishikiwa hapa karibu na Lake Regency, Loiter Street. Hapo ndiko nilishikiwa.
Alikuwa na pingu?
Hakuwa na pingu. Tuliongea tu, aliita gari. Walikuwa na wengine wenzake. Nikaita gari, nikaigizwa gari, wakanipeleka station. Kulipeleka station nikabaki huko, akaniambia atakuja Sunday or Monday twende kotini. Sunday hakuja. Monday hakuja, lakini nikapelekwa kotini industrial area, kule Makadara. Nikasomewa staka ambalo lilisema tituliua bila kukusudia mtu fulani fulani, ambapo mimi nikasema hapana. Nilipokataa, nao State Council akasimama akaambia hiyo hakimu ya kwamba, akamkumbusha sasa hii vile kesi ilikuwa, ati hii kesi ilikuwaga iliendelea ikafika mahali ikasimama juu mshtakiwa aliye kotini alikosa kupatikana. Na sasa iliposimama sasa juu amepatikana, ningeomba koti hii huyu mtu awekwe ndani na asipewe dhamana. Kwa hiyo ikawa sababu ya kunyimwa board ni ati sababu nilikuwa nimekosa kuonekana.
Na wewe Hata hukuwa na habari kwamba unatafutwa.
Sikuwa na habari kuhusu chochote. Ilibidi for all through that I have been in custody, nimekuwa nikiulizia kotini mara baada ya mara, mbona nanyimwa bond? Mbona nanyimwa bond? Ulipotea, ulipotea. Mpaka siku moja nikataka kujua kwa jaji, nikamwambia sasa nataka yuaona unielezee kabisa kwa nini sipewi dhamana, kwani sababu the reasons that are being given by the prosecution that I disappeared are not really, does not prove anything, because in the first place I was not taken to court. I was not given any board, police board. I was just told to go and be reporting. Na wakati niliripoti kukatokea maneno ambayo singestahimili. Sikupata fursa tena. Hakuna wakati nishaitwa nyumbani ama kupigiwa simu. Sasa when they say that I got disappeared, from where? I wanted the court to prove to me. From where did I disappear? Court? No, because sikuwa nimepelekwa kotini. How could I have known that I have a case, I had a case? Hiyo maneno yote nilipojaribu kuuliza jaji tu ananiambia wewe endelea tu na kesi. Wewe endelea tu na kesi.
Lakini sasa ukiwa pale ndani ulikuwa unawaza nini?
Nilipoingia kule
Sababu uliniambia hapo awali kwamba ulikuwa Mkristo na unajua kweli hukuwa na makosa, na hapa sasa umenyimwa mpaka bond.
Yes.
Ni nini kilikuwa kinaendelea kwa mawazo yako?
Niliposhikwa na nikawekwa industrial area, kwanza kabisa juu niliposomewa nikaambiwa nitaenda remand. Nilipopelekwa remand, ni watu wangu tu nilijulisha nimewekwa remand. Nilipoingia remand nikashangaa kwa maneno yale, mambo yale nilipata kule. Nilikuta watu wengi, watu saburi yote, vijana kwa wazee, ambapo mimi niliwaza kwa mawazo yangu nikafikiria sasa hii ndio mwisho yangu. In fact I was waiting to die. Na nilichangia juu nilizuzia chakula cha gerezani kwa muda wa wiki moja bila kula bila kunywa. Naona siwezi stahimili chakula kile kiko kule, ni kichafu, ni haba sana, hakijaiva. Na sasa kuongezea machungu ya vile niko ndani na tena nashindwa niko ndani kwa nini? Juu as I have narrated the story, nilikuwa naona tu I'm innocent. I'm there because of something that just happened without my knowledge. Sasa kukaakaa kule, baada ya 1 week nikaona sifi. Nikaanza kula kidogo, nikaanza kujizoeza na chakula cha kule, nikaanza kuongea na watu, nikaanza kusikia maneno ya watu, nikasikia kusikia stori za watu vile mtu ako na kesi kubwa na vile watu wako desperate. Kuna kitu moja niliomba Mungu asikubali niwe desperate, aniambie, anijulishe sababu ya kuniweka pale. There is something I know. Mungu anakuwaga na sababu zake za jambo lolote. Ni sisi binadamu tunakosaga sababu. Kwa hivyo I knew definitely behind the curtain God had a reason for me being there.
Na hiyo ilikupa amani kidogo.
Ikanipa amani na nikakumbuka kitu kingine. Kuna watu pengine wako nyumbani na wako na shida hata kuliko mimi. Saa ile sina maumivu. Kuna watu pengine wako hospitali ni wagonjwa sana, hali mimi ni chakula nakataa ama ni chakula ni kibaya, lakini yule hata kama angetaka kula hali na chakula kiko pale. Mimi nikaona kweli there is hope. I just gave myself hope. Ati kuna hope na mwishowe I'll just win. Na kuna kitu ingine nilijua. For in this real sense nilijua kweli I'm very innocent. Juu for sure nilikuwa na shida. Sasa mimi ningefanya nini? Nimebebwa na taksi na ambapo mimi sijui nikibebwa. Mwenye kubebana ni dereva na hakuniita. Ameletewa shida na mtu amebeba. Ni yeye amebeba mtu mbaya. Kweli ameniambia nimsaidie. Ningefanya nini Mungu? Nilikuwa nauliza Mungu maswali yale. Na we Mungu unaona vile mimi nilishika huyu mtu. Hakupigwa. Tulimpeleka polisi. Kweli mtu akileta shida kama huyu anapeleka kwa polisi. We did the right thing. Sasa Mungu, mimi niko hapa namna gani? Nitetee. Nilikuwa naambia Mungu nitetee. With the time nilianza kuomba. Kuomba sana. Juu hata wakati nilishikwa, yes, I was praying hata hapo mbeleni, lakini juu ya kuwa kwa shida kubwa nilikuwa na desperation ya kukosa hata kuomba.
Kuanza kuomba sana sasa.
Sasa nikaanza kuomba, nikaanza kusoma Bible. Nikapata Bible. Kuna wakati kulikuja watu wa SDA wakaniletea Bible, wakapeana Bible, nikawa mmoja wa kupata Bible. Juu sasa hii kuanza kusoma SDA, nilianza kusoma nikiwa pale, sikuwa SDA.
Kwa hivyo sasa ulipokuwa pale gerezani ndio ulikutana na wa Seventh Day Adventist mara ya kwanza.
Yes. Yes. No, sio mara ya kwanza, hata marafiki, hata huko nyumbani nilikuwa na marafiki wa saburi hiyo. In fact kuna rafiki yangu mmoja ambaye ni my cousin na ni wa SDA. Anaitwa Jeremia Gigi.
Kuna wakati alikuwa anazoea akija kwetu kutembea, tukitongea anaanza kuniambia mambo ya kanisa ya SDA, sijui Sabato. Mimi nataki napusilia maneno hayo. Mpaka ikabidi siku moja aone hata mimi sasa nimekata laini zake sana za kumtembelea. Akaja akaniambia, siku hizi sasa sitakuwa nikikwambia mambo ya kanisa. Tafadhali usitake ati uhusiano wetu na wewe ya kutembeleana ukose kuwa huko. Kwa hivyo mimi mambo ya kanisa sitakuongelesha tena kuwa ukija. Lakini I know one thing, kuna kitu alisema. Kuna mahali Mungu siku moja Mungu atajua vile atakuelezea uelewe mapenzi yake kwako. Juu in you kuna una uungu sana, lakini there is that thing that you don't know. There is that truth, there are truths in the Bible that you do not know. And I know Mungu atakupeleka mahali usijue. Sasa nikiwa pale nilianza kujiuliza, ama Yeremia alikuwa ananiambia nitapelekwa hapa nijue maneno.
Unabii wake umetimia.
Umetimia. Kwa hivyo nikabidi nianze kutafakari. Kule kulikuwa na, tukiwa kule kuna freedom of worship hata gerezani.
Na kwa hivyo madhehebu mbalimbali yana
Ya, kuna madhehebu yote. Nikaona siwezani na Protestants juu ya vile wana mambo ambayo sikuwa napendezwa nayo. Alafu ni siku moja sasa rafiki yangu mmoja nilikuta kule akanialika niwe nikienda katika tuende naye Adventist wakati wanakuja. Nikaanza kwenda. Kwenda ni mara ya kwanza, mara ya pili kukaja wageni tukapewa Bible, nikapata Bible. In fact nikaamua sasa juu hakuna vitabu zingine na mimi nataka nitasoma Bible.
Usome Biblia.
I just decided huu muda niko pale nitasoma Bible. I just read the Bible. Nikaanza kusoma Bible, nikakuta mahali pengine hata naona kama sikuwa nasomea Bible ile niko nayo nyumbani. Nikaanza kuelewa Bible kwa kivingine. Nikaanza sasa kujua kwanza I mean, I convinced my conscience that niko pale ili nisome Bible. Kwa hivyo nikasoma. Nikasoma Bible sana, nikaanza kupenda sasa mambo ya Bible sana zaidi, kutaka kuprove some things. Out of my own reading, ndio nilikuwa convinced. Nobody convinced me. I just read the Bible, it started collecting me in this area and that area. And sana sana nikasoma mambo ya Sabato, nikasoma sana. Nikaona kweli there are things that people don't know. And that's why possibly they are not decided. Nikawa na ample time to read the Bible na to do what the Bible is telling me. Nikaanza kutrain myself kusoma na kutenda.
Kwa hivyo sasa George, ukiwa pale ndani, ukiamka asubuhi unafanya nini? Sababu uko remand, kwa hivyo hakuna shule pale, hakuna kazi nyingi mnafanya. Ulikuwa unafanya nini?
Yes. Kule nilikuwa tukiamka asubuhi baada ya kinywaji ni kuenda kanisa. Every day pale kuna kanisa. Mnaenda kwa kusoma kwa vikundi. Tulikuwa tunaenda kanisa morning section, mnasoma kidogo, alafu mnaanza kufunzana mambo ya Bible. Those were the things that we are doing. Kufunzana Bible na kupa watu motisha, kuambia waombe, na at least kuongea na vijana ambao pengine wanatumia vitu baya kule juu kunao wanaendelea tu kujiharibu hata wakiwa pale.
Lakini wanatoa wapi vitu kama hivyo na wamefungiwa?
Sijui zinatokanga wapi, zinakuanga tu iko.
Lakini ziko.
Ziko.
Kwa hivyo kama madawa ya kulevya hivi, pombe.
Ziko hata bagi ziko huko. Na vile zinaingianga hata nilitoka huko sijawahi jua. Lakini zinaingianga tu, njia za kuingiza pengine ni nyingi. And I don't know who we can blame because for one, convicts wako ndani. Unless sasa tusifikirie pengine wale tu wanatoka nje wanaingia asubuhi duty, wanaweza kuwa ndio wanatumika.
Sababu kama mtu amefungwa pale hajatoka nje na hana pesa.
Mtu amefungwa anapata wapi? Anapata wapi mihadarati? Hata hana pesa. Pesa ni marufuku. Pesa ziko nje.
Na ulipoangalia yale maisha ya pale ndani, unajua kuna wakati mwingine tuna freedom hapa nje, uhuru wa kutembea vile umetoka Limuru ukapanda matatu utarudi, na tunaichukulia tu hivi hivi tu.
Yes. Yeah.
Lakini sasa ulipojipata umefungiwa, hakuna kutoka ndani, ilikuwaje? Na sasa kuimba kwako hata uimbi.
Kulikuwa in fact maisha ya gereza ni mbaya. Hilo tu naweza sema. And if I were to be asked to where is hell? Custody is hell on earth. Kuna ni kumbaya. Na actually I pity those who did go out and go back again.
especially knowingly. Kuna watu wako pale na wajui wako pale namna gani. Kama sasa vile nilijikuta tu pale, mimi ni kujikuta. Juu tukiangalia kwa vizuri, siku kuchangia kwangu kwa kuwa pale nilikuwa nasaidia. Kuna wale wako pale na mambo yale wamefanya ni mambo wametekeleza wao wenyewe wakijua kweli ni negative. Ni kitu inaweza mletea shida. Na bado wako pale, watu wanatoka na wanafanya shida zingine wanarudi pale. Kuna watu wabaya sana, watu anatoka pengine hata anatoka na board. Hata kabla amalize ile kesi ambayo imemtoa na board, anakuja tena na kesi nyingine. Akiwa nje si anako na freedom. Hata kama ana kesi si ana freedom. Anafanya shida kisanga ingine, kama ni wizi ameiba tena, anashikwa tena. Anajikuta ndani na ana kesi ambayo ina board ingine.
Lakini wewe unasema pale ni kama ahera tu.
Ni ahera kabisa.
Ungependa.
Siwezi penda na siwezi pendea mtu yeyote kuwa pale. Na hata ombi langu ni vile mtu it is good to try. You know, we have to think of life. Biblically, life is a precious gift right from God. And it should be preserved. Na sasa kuchunga huo uhai na kutekeleza wajibu wako ambao hautakupeleka katika mambo mabaya ya kuharibu huu mwili, ya kuunyima haki zake.
Huyu ni ndugu yetu George ambaye ametueleza jinsi alivyojipata pale remand, na tutachukua muda kidogo tu tuvute hewa, halafu tukirudi atuambie sasa alipokaa pale ndani na akabadilisha mambo ya kuabudu, akaanza kuwa msabato, familia ilichukuliaje? Na basi tutaendelea kuanzia hapo. Usiende mbali, tuko pamoja nawe. Karibu tena mtazamaji wetu katika kipindi cha Siri ya Ushindi. Bado tungali na mgeni wetu anaitwa George Kinyanjui Ngige, ambaye ni mgeni ametutembelea leo kutueleza kisa ambacho kilimpata. Nimeshangaa kusikia kwamba hakufanya kosa la kumpeleka pale remand kwa miaka 2.5. Lakini hata hivyo alikaa. Lakini kitu cha maana ni kwamba alipokuwa pale alimpokea Yesu upya, akakuwa Mwadventista Msabato, akajua ukweli wa Sabato. Na sasa vile unavyomuona hapa ni kiumbe kipya. Na Elda, karibu tena.
Yeah, thank you.
Sasa ukakaa pale, ukafanya uamuzi wa kuwa Sabbath keeper na ukabatizwa pale ndani.
Yes. Ndio.
Aha.
Nilipokaa pale kuna masomo nilisoma inaitwa The Voice of Prophecy.
Yes.
Nikasoma na nikafusu, nikapata cheti. Baada ya cheti nikakata kauli nibatizwe tena. In fact, nikiwa mtoto nilikuwa nimebatizwa when I was just a small boy. Na kuna wakati baada ya kufanya harusi tulitoka kanisa lile nilikuwa na shiriki, tukajiunga na makanisa ya Pentecostal. Kule Pentecostal my wife akabatizwa tena ubatizo wa maji mingi. Mimi nikasema mimi sibatizwi tena, nitabatizwa na ile ile nilibatizwa inatosha, ile ya bisheni ya kidogo. Lakini nikiwa hapa pale custody niliamua mimi mwenyewe, nilianza kuwa na taharuki ya kutaka kubatizwa, na nikabatizwa mwezi wa 3 na 2016. Na kabla ya kubatizwa, in fact mwezi wa 3 kabla ya kubatizwa nilikuwa nimeenda kotini, nikaanza kuona dalili za kupewa board. Nikaanza kujiuliza, na sasa nikipewa board na sijabatizwa? Kwa hivyo ikabidi nataka nikae kae nibatizwe.
Ukae ndani. Ehe.
Nilianza sasa kuona mambo ya kufurahia nikiwa pale ndani. For I have said it is the worst place that we have in the world. Lakini being the worst, ninaweza sema kwa uhakika That is the place that I have got my best, because I came out of that place with the true truth of God.
Amen.
Ni mahali pambaya, lakini nimetoka na kitu kizuri sana. Ni kama Suleiman, unaona Samson, kuna wakati alipooa simba mahali, na walipokuwa wanarudia pale wakiwa na wazazi wake, akaingia pale akatoa asali.
Wakapata sali.
Kwa kitu kimbaya akatoa kitu kizuri.
Akapata kitu kizuri.
Mimi kwa kuwa gerezani nilitoka na kitu kizuri. Juu kukata kauli na kubatizwa upya. Hata watu wangu hawakuelewa. I remember I called my sister, nikamjulisha nimebatizwa. Kuniuliza tena, nikamwambia mimi nimenullify ubatizo ule nilibatizwa nikiwa mtoto. Na mimi nimekuwa msabato. Wakashangaa sana. In fact watu wa familia walishangaa sana. Juu I am known as a man who does not change like lightly. Me, I'm principled that ni ngumu sana kuconvince mawazo yangu nibadilike vile nilivyo. Lakini because it's me who chose to. Kuamua kwangu kulikuwa na burn with passion ku long for that baptism to come. And I remember hata iliruka wakati fulani tukaa si sabato hii ni sabato hii ingine. Nikakasirika sana. Sabato ile nilibatizwa nilisikia vizuri sana. Nikasikia nimekuwa kiumbe kipya. Na nikasikia it was my D-Day in custody. And I actually nikasema kweli Mungu ulinileta hapa ili nibatiziwe pale. Juu niliona kweli hakukuwa kwingineko ningebatiziwe. Kwa nini? Sikuwa nimekata kauli mbeleni.
Na sasa mke wako na watoto walichukuliaje?
Walichukulia vizuri juu hawangeng'ang'ana na mimi, lakini hawajakubali kuwa wanasabato. Wao tu wanaendelea na kushiriki mahali tulikuwa tunashiriki, but we are still sharing the Bible. And I believe with time, I'm not there to convince them, but the Bible and God is there to convince them. I believe it is God who should, or who stands a better chance of convincing them, or through giving them that yearning to read the Bible. Juu kinachostahili ni tuwe na kutaka kusoma Bible. Unapotaka kutoka ndani kusoma Bible, utasoma na ndio itakurekebisha wewe wenyewe.
Sasa George, ulifanyaje sasa ukatoka?
Ni kesi, nilifanya kesi mpaka ikaisha. Na ilipoisha, jaji akaniachilia na judgment. Akasoma hukumu, judgment yake akasoma, akaelezea vile nilifanya na vile kesi imeendelea, na kwa hivyo akasema venye mshtakiwa ambaye ako kotini alifanya ndivyo mtu yoyote of goodwill angekuwa amefanya. Juu yeye amesaidia tu mtu kumshika na kufanya postmortem ya yule mtu hakukueleweka vizuri, hakuwa na jeraha lolote. Kwa hivyo hakuwa amepigwa. Kwa hivyo jaji akasema, hata yeye akasema hata mimi kama jaji, kama ningekuwa ningefanya tu vile mtu mshtakiwa alifanya. Juu hakuna venye wangeua mtu na wapeleke police station.
Na wampeleka polisi.
Pili, hawakuwa wanamjua. Tatu, hawana bad records. I even heard that my fingers zilipelekwa kuangaliwa kama ziko na criminal record. Kwa hivyo akasema hapana. Akasema haiwezekani, hiyo ni kitu tu ili happen. Na juu in the first place haikuwa mpango ya mshtakiwa kuwa kwa lile gari. Alikuwa ametoka studio kweli na hakuitwa ati atoke ili maneno ili customer abebwe.
Mteja.
Mtu akiwa amelala hajuagi kile kinaendelea. Wakati alizinduka kukuta mtu ambaye tena analetea fujo, hangetoroka aache rafiki dereva mwenza dereva. Alisaidia tu vile mtu yeyote of goodwill could have done.
Na yule rafiki yako driver aliachiliwa?
Enyewe mimi nilikuwa na kesi na faili yangu peke yangu, juu tulipokaa kaa pale cases iwe consolidated, prosecution ilisema kesi yake imeenda sana, ati hii yangu ianze upya, nianze na faili yangu.
Okay.
Kwa hivyo pale files zikawa separated. In fact I don't know yake imeenda na mpaka wapi, lakini I heard through some sources that pengine yake haijaisha. For sure mtu akiwa na kesi na ako na board yake inakaaga sana juu yet haikibisi juu yeye ako na freedom kidogo, hayuko custody.
Kwa hivyo ako nje.
Yeye tu bado anaendelea na kesi yake.
Ni nini hasa uliona pale ndani kwa gereza ambalo uliona ni vitu ambavyo vilikufanya ukasema hapo ni kama ahera?
Ni mazingira yale. Kule kuna magonjwa mingi, Na kule kuna watu wengi ambao tena ni watu wambaya. Hata kule unaweza pigwa hata bila kufanya chochote. Hata namshukuru Mungu nilitoka pale bila kilema mahali. Watu wale wako pale ni watu vichwa ngumu sana. Kuna wengine wanaweza kupiga hata bila sababu. Lakini I thank God kwa muda ule wote nimekaa pale 2.5 years, hata askari hajawahi nigonga hivi. I was so much disciplined. I stood for my dignity. Sikutaka chochote kule kinigeuze, kinilete kuchukua mambo yale yako pale yawe ati ndio nitaiga. Actually I was an arbitrator. Kunakumbuka kuna askari walikuwa wanashika watu na sigara, naweza itwa. Naambia sasa wewe siongee na hawa vijana. Siongee na huyu mtu ana usiende kanisa. Simuende kanisa nyinyi. Naongea na tetea watu hata wanakosa kupigwa. Hakuna siku hata moja nilipigwa. Lakini kuna mambo mingi sana pale ya kufanya pawe ni pambaya. Malezi ya pale ni mbaya, chakula ni kibaya na ni haba. Na madawa pale tena hakuna sana. Dispensary iliyo pale haina dawa zote. Ina dawa chache sana za kukuponya homa, mgonjwa ndogo ndogo. Lakini ukigojeka sana itabidi sasa ni process nyingine itachukuliwa upelekwe Kenyatta. Na kwenda Kenyatta ili process hiyo ikamilike unaweza finyika sana na ugonjwa ule ulio nao.
Kwa hivyo ni mambo ambayo yalikushtua.
Ni mambo ambayo ni mbaya. Na kuna watu tena niliona wanakuwa anaweza kuwa desperate, anajinyongea huko tu. I remember I have 2 or 3 instances watu nilisikia tu amejinyonga, amejinyonga. Na hiyo kitu ikifanyika lazima asubuhi sana mtu huyo atolewe, hatuwezi julishwa vizuri. Hiyo tunajua kwa fununu.
Sasa tangu utoke pale gerezani, umerudi kwa mambo ya kuimba kwako?
Sijarudia kuimba kwangu juu nilipotoka pale mwezi November last year, sasa ni miezi 4 imepita, mwili wangu bado haujarudi afya yake. Nimetoka na changamoto za mwili, nimetoka na shida ya backache, nimetoka na shida ya kutokuwa na nguvu mwili wangu. Hata nilipotoka nilikuwa saa ingine nikisimama naanguka. Juu nikipimwa, nikiangaliwa sana nikasemekana nina damu kidogo sana, sina nguvu na uzani wangu uko chini sana kulingana na kimo changu. Kwa hivyo inabidi tu niendelee kunas na kuendelea pole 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 nipate nguvu zaidi vizuri na nianze nijue nitaanzia wapi. Lakini najua Mungu akiwa bado enyewe I can say I'm happy because every day I'm changing. I'm feeling a change in my health. I'm changing actually. Ingawa I'm under medications. Hata sasa niko na madawa natumia nyumbani.
Sasa Elder, ulikuwa kanisa fulani kabla hujaingia kanisa la Wasabato.
Ndio.
Umeona tofauti gani kati ya hizo kanisa mbili?
Nimeona tofauti juu ninaposoma Biblia inaniambia vile Mungu anataka tufanye. Actually inajielezea vizuri. Kwa hivyo naona kanisa zingine, kuna kanisa mambo yale tunafanya makanisa mengine na yale tunafanya sasa wakati niko sasa kwa Adventist. Naona we are very strict in following what the Bible says. And I believe it's good to follow the Bible because it's the guide that is taking us to eternity. Yeah, it's the guide that is showing us how to the maisha yale tunafaa kukaa. Sabato tunazingatia sana na ni vizuri kuzingatia vile tutakaa maisha ya utaua ili Yesu anaporudi mara ya pili tuwe wa kwanza kumlaki mawinguni. Tusiwe tu tunafanya mambo blindly. Na nimeona tofauti nyingine, kanisa la Sabato, kila msabato anajisomea Bible. Kuna kanisa zingine ambapo watu wanasoma tu Bible wakati kwa service. Kama ni hiyo Sunday. Jumapili tu ndio wanachukua Bible kusoma. Na wasomi inasomwa pale na naye hudumu. Na akisoma awaende nyumbani, hiyo imefika hapo. Unaweza shangaa ukiuliza mtu mlisoma fasi gani leo na iliwafunza nini, asahau hiyo fasi. Kwa hivyo ni kumaanisha watu wana Bible na hawasomi. Na wengine hata hawana. Ambapo nimeona in Adventist almost we put that tunapea hiyo priority sana kuwa na Bible. Juu rafiki wa karibu anafaa kuwa ni Biblia. Inakukosoa na inakuelekeza. Na actually it is encouraging you. The good book I have come to know it's the best novel to read is the Bible.
Yes.
And every day that you read, every moment that you read the Bible, it is encouraging you. It will never discourage you. It will give you hope. God is giving us hope through that Bible. Na kama mimi najua na wasomaji wa novel wanajua hivyo. Kuna mtu alituambia unaposoma novel inakuwa unaongea, una converse na author wa novel hiyo. Unaposoma novel kama ya Ngugi wa Thiong'o, ni kumaanisha ni Ngugi wa Thiong'o unaongea naye. Unaongea naye, anaongea na wewe tu. Unaona? Kwa hivyo unaposoma Bible ni Mungu unaongea naye. Ni Mungu unaongea. How good is it to talk with God? Kwa hivyo unapoongea na Mungu hata kudiscourage, because you are his child. He will definitely encourage. Hata ukiwa na mazito sana ya maisha, usome Bible, it will never tell you that you are lost. It will just give you hope. Sasa naona Sabato katika kanisa la Adventist tuna bahati iliyo kubwa ni watu, kuna wasomi wa Bible na wanapenda kusoma. Na si kitu ya kutoka tu kwa mawazo ya binadamu, ni kitu ambacho iko kwa Biblia inaelekeza mtu. When you do what the Bible says, you will never mess in life. It is good to read the Bible and do what it is. There is a passage in the Bible, in James, there's this verse that says, be doers but not just leaders. Mtu ambaye aliandika pale na ni Yakobo, alikuwa anaona watu kweli ni wasomi, lakini hawatekelezi. Inafaa tuwe wasomi na tutekeleze. Ukisoma verse ikuambie hivi, tekeleza. Using'ang'ane.
Fanya vile inavyosema.
Because in the Bible, God is not telling us that he wants us to make a deal with him. May I put it this way? Tunaweza kuwa na deal. Unaweza kuwa na biashara ya kugusa mahindi mahali, niwe na lori ya kubeba. Niwe nakuja tunabeba napeleka masoko. Hiyo ni we are making a deal. We can arrange and make a deal. But with God, we cannot make a deal. God, our God is superior, our God is supreme, and he is telling us this. This is the deal.
Maisha ya milele.
Do it. This is the deal. Anatuletea deal yake. You do this, you live eternally. You disobey, you are lost. But we are trying to force him, even if we do this, it's okay, God. You know, he's superior that we are not there to correct him. We are there to abide with what he's saying. Putting in the consideration and noting this with much concern that he cannot mislead us. We are his children. He is a dear father. He loved us so much that he gave his son to die for us. What are we paying back with if not obedience? And obedience is part of his word, which is in the Bible.
Kwa hivyo Biblia ni mwongozo wa maisha ya Mkristo.
Ni mwongozo wa maisha ya Mkristo na ziko kwa lugha zote. Lugha ya mama, nunua, soma Bible. Ukisoma Bible itakuelekeza.
Ndugu yangu George, umesema mambo ambayo umekuwa mhubiri, umetoa sermon ya kutosha kwamba ni kweli tuwe watiifu kwa neno la Mungu.
Yes.
Tunapomalizia, kuna wengi ambao bado wangali na mafamilia, ndugu zao na dada zao ambao wamefungiwa pale, na mara nyingi hata wamekata tamaa kwamba pengine watatoka. Na wewe ushatoka. Ni nini hasa unaweza kuambia mtu kama huyo?
Kwanza kabisa watu wale and especially wale ambao hawajafungwa wako innocent until after judge proves them guilty. Kwa hivyo mtu wenu ambaye ako pale, awe ni mtoto, awe ni mume, awe ni mke, awe ni yoyote yule ako pale, ni mtu na anastahili kuwazwa kama mtu, asifikiriwe na negative attitude. Juu ni mtu na anafaa kuchungiwa maslahi yake. Especially watu wale wako pale wanadidimia sana, wana shida mingi sana. Ni vizuri kama mna mtu pale mumtembelee. Kama kuna kitu kinafurahisha mtu pale ni kutembelewa. Ukutembelewa tu, umpelekee tu kasabuni na tishu, umpelekee tu hiyo kitu mtu hata kuja kusahau. Mpelekee na muendelee kuwaombea.
Na muendelee kuwaombea sana na hata kuwasaidia pale mnaweza kesi zao mahali zimefika. Notwithstanding that kuna watu wako pale, they are innocent, they don't know why they went there. Na kuna watu pale due to kulingana na standard of education, hata kujitetea na kukesi kesi yake mpaka iishe mzuri vile inafaa kuisha, inaweza mletea mtu shida. Pengine awe ni innocent na end up akifungwa ama kuhukumiwa kunyongwa, ambapo pengine ni knowledge yake ambayo ako nayo ambayo imemfanya kesi yake imlalie. Kama mimi, isipokuwa ni vile pengine I've been to school, kesi yangu ilikuwa ngumu juu mimi hata nilistua. Lakini kuna watu wako pale hawana jibere wala nyuma kimasomo na ako na kesi na tunamhitaji kwa community. Kwa hivyo inafaa mtu yule tujue ako pale, either alifanya either hakufanya, na hata ule amefanya, there are chances for change. Our God is God of change. Hata kama mtu ameko pale na kweli kweli vile amehukumiwa amefanya kosa lile, there is room for change. Kwa hivyo mtu yule ni tumuombee na tumsaidie vile tunaweza wakati ako pale, juu mtu akiwa pale asiposaidiwa hawezi jisaidia. Tusi give up. Hata mtu awe muda gani, there is a day that one can, the doors of the prisons zitafunguliwa na anatoka. Na kulingana na maombi yenu, mtu maombi yale mnaomuombea pengine itachangia kutekeleza the change that he's going to kutekeleza.
Amen. Wow, tunashukuru Mungu sana mtazamaji, umekuwa ukimsikiza ndugu yetu, umemtazama hapa ndugu yetu George Kinyanjui Ngige ambaye kwa neema ya Mungu aliingia pale remand, kwanza akampokea Yesu upya, ingawa aliingia akiwa Mkristo, na pili akatoka akiwa hai. Kuna wengi ambao bado wangali ndani, na umeelezwa kwamba wanahitaji vitu vidogo tu, vitu vichache kama toilet paper, kama sabuni, kama dawa ya mswaki na maombi na Biblia na vitabu ambavyo vinaweza kuwasaidia ili wawe na wajione kwamba bado wao pia wanahitajika katika familia zao na katika makanisani mwao. Sijui wewe unafikiria nini unapotembea, unatoka asubuhi, unarudi jioni, maisha yako tu, wewe uko sawa, lakini kuna wale wako pale ndani. Hebu ukafanya kitu kawasaidie. Sasa tunakaribia mwisho wa kipindi, lakini kwanza nikukumbushe kwamba tuko kwa Facebook. Kwa hivyo ukitaka kutazama hiki kipindi tena, tutafute kwa Facebook, tuko kwa Twitter, handle yetu ni Hope Kenya, na tuko kwa YouTube. Ukienda utafute Hope Channel Kenya utatupata pale. Lakini pia tuandikie ukiwa na swali, ukiwa na jambo ambalo pia ungependa sana kuambia watazamaji wenzako, umekaribishwa. Na tunashukuru wote ambao wamekuwa wakitoa mchango. Kuna wengi ambao wametutolea michango ya fedha ambazo zinatusaidia kuendeleza hivi vipindi. Tunaendelea kukuomba ndugu na dada mtazamaji kwamba ikiwa una chochote kile ambacho ungependa kutumia Hope Channel Kenya, nambari yetu ya simu na paybill number ziko hapo kwa runinga yako. Hebu chukueni na utubariki. Hebu tuonane wakati mwingine. Mungu akubariki. Jina langu ni Catherine na asante sana ndugu yangu George.
Thank you.
Karibu tena.
Amen.
Sasa uje hapa uhubiri, sababu nimeona Mungu amekupa kipawa.
Amen.
Na utuletee nyimbo.
Thank you.
Tutaziweka.
I will.
Mungu akubariki sana. Asante.